Karibu sana mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kupata dondoo mbalimbali zikiwemo za teki siku ya leo. Leo nina kitu kimoja ambacho nataka nikufundishe mtazamaji ambaye unatumia Facebook na Facebook yako huwa unatangaza YouTube account yako kwa kupitia hiyo Facebook, na katika profile yako unataka kuweka link ambayo itamuunganisha mtu moja kwa moja aende katika YouTube account yako au katika social network yoyote ile ambayo umelinki na Facebook. Jinsi ya kuweka Watch Now katika akaunti yako ya Facebook. Nilipata swali hili, nataka nikuelekeze. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii, utafahamu kila hatua ambayo nitakuwa ninapitia. Cha kwanza kabisa, nenda katika Facebook account yako. Hakikisha unatumia Facebook official app, sio Facebook right, official app. Ni hii hapa, nitaibonyeza. Hakikisha pia uwe unatumia page katika kuseti hii option. Usitumie Facebook account ya kawaida, tumia page. Hii inatumika sana katika page na sio Facebook account ya kawaida. Hilo nalo kuwa nalo makini. Utakapokuwa umeingia katika hiyo page yako ya Facebook, kama unavyoweza kuona, huu ndio muonekano wa page. Utakuja sehemu hii hapa ambayo inawakilisha profile yako, utabonyeza hapo. Baada ya kuingia sehemu ya profile katika hiyo page yako, utakuja sehemu yenye vishale vitatu hapa upande wa kulia, bonyeza. Baada ya kubonyeza utaweza kuona options mbalimbali ambazo zimejitokeza hapo. Utakuja mpaka kwenye option hii hapa ambayo imeandikwa edit action button. Kwa mbele yake kuna ki A kikiwakilisha edit. Kwa utabonyeza sehemu hiyo hapo. Baada ya kufunguka hizo actions ambazo zipo katika eneo hili hapa, kwa sasa hivi katika actions ambazo zina apply katika sehemu ya profile ni hizi hapa, kuna message pamoja na call na zingine. Kwa hiyo hizi unatakiwa kwanza uzitoe ili kuedit mpya. Utai move na hii ya message, kisha utabonyeza sehemu hiyo hapo ya edit button. Kama unavyoweza kuona zimeendelea kutokea hapo. Utashuka, kwa kuwa tunataka tuweke linki ya YouTube, utashuka. Kama unavyoweza kuona tumeiona hapa linki ambayo imeandikwa Watch Now au action ambayo imeandikwa Watch Now, inasema open website with the video. Kwa utabonyeza hapo ili kuapply pale, na kisha hapo utaambiwa weka URL au linki ya hiyo account. Kwa hiyo utabonyeza sehemu hii hapa ya website. Utaenda sasa kuchukua linki ya hiyo video ambayo unataka kuiweka hapa ili moja kwa moja iwe ina linki kutoka katika Facebook kwenda katika hiyo video ya mtandao mwingine, kama ni linki ya Instagram au linki ya YouTube. Mimi hapa nita minimize, kisha nitaenda katika sehemu ambako nimehifadhi link yangu. Nita copy link, kisha nitarudi tena sehemu ya Facebook ili kwenda kuipaste. Baada ya kuwa tayari umeshaipaste, utabonyeza save hapo. Baada ya kurefresh eneo hilo hapo, utaweza kuona action ambayo imekaa tayari kwa sasa hivi mpya ambayo tumeitoka kuiedit, Watch Now, na itakuwa moja kwa moja imeapply sehemu ya profile katika hiyo page yako ya Facebook. Kwa hiyo utakuwa tayari umeweza kuweka, na mtu atakapoingia katika profile yako automatically ataweza kuona sehemu ya Watch Now, na akibonyeza hapo moja kwa moja atapelekwa katika video ambayo umeiweka katika eneo la profile yako ya Facebook kwa kutumia njia hizi ambazo nimekuelekeza. Yes, hizo ndo steps ambazo unaweza kuzitumia ili kuweka hii action au hiki kipengele cha Watch Now katika akaunti yako ya Facebook. Endelea kufuatilia Manyuz TV kwa kuendelea kupata maelekezo ya teki, kufahamu habari mbalimbali ikiwemo za kijamii, michezo pamoja na burudani.
Usiache kusubscribe kama wewe ni mtembeleaji mpya kwenye chaneli hii. Unaweza pia ukacomment, unaweza ukalike na ukashare hii video. Tukutane tena hapo baadaye.